Karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'an lisudurina wa dhahaban ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana ya rabbal alamin. Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa naf'a wal intifa'a. Tukiendelea na darasa yetu, tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu kwa kutuwafikisha kuamka tena na tukaidiriki siku hii ya 13 ya Ramadhani ya 1446 sawa na 2025, hali ya kuwa tuna afya njema, tusemeni alhamdulillah. Lakini akatuchunga chunga, akatukokota na hatimaye tukaja katika jambo hili la uradi wetu wa kitabu chake. Mwenyezi Mungu atupe yale alotuahidi, semeni amin. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llahi, wanafanyaje? Yakrauna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa khaffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indahu. Tusemeni alhamdulillah. Sasa sikwambieni sisi tumekaa katika mwezi wa Ramadhani ndo kabisa. Mtume anasema, tumsalie Mtume. Usikubali ikisikia anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu usimswalie, ndio bakhili wewe. Sawa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Nyumba za Mungu ndo kama hivi misikiti, na ukazi wenyewe ndo kama huu tuliokaa sisi. Anasema hawakai watu mkao huo kwa lengo la kukisoma kitabu cha Mungu na kudurusishana kati yao, isipokuwa huwapata mambo matatu. Jambo la kwanza, huwateremkia sakina. Nini sakina? Sakina ni utuvu au utulivu. Hakika yake anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi tunaweza tukaieleza kwa ishara. Ni kama nini? Kama hivi tuliokaa hapa, kila mmoja ana mashakili yake, ana matatizo yake, ana dhiki zake, ana misukosuko na changamoto zilizomkabili na kumzunguka, za maradhi mbali, za kukosa pesa mbali, za madeni mbali, ili mradi matatizo, matatizo, matatizo. Lakini cha ajabu, ukiamua kukaa sehemu kama hii ukumbuki deni.
Unaumwa au unauguliwa, hukumbuki tatizo hilo. Tumeelewa na? Hata kama ulitoka hapo ukaambiwa kitu fulani, lakini ukija hapa katika mazingira kama haya unakuwa mtuvu, lile joto na qalaqu nafs kama wanavyoiita Waarabu haikupata. Hiyo ndio sakina kwa ishara, lakini sakina yenyewe anaijua nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha pili katika vile vitatu, wahafatuhumul malaika, na malaika huwafinika kwa mbawa zao, ishara ya kuwaombea maghfira na rehma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapa. Lakini cha tatu, Mungu anatutaja huko alipo, wala dhikrullahi akbar, kutajwa na Mwenyezi Mungu jambo kubwa sana. Sasa hivi nilikuwa pahala nikaona mtu anaongea na simu, lakini huyo anaongea huko simsikii, ofisini kwangu ilikuwa kule, lakini yeye anayosema ni asikia. Anamwambia, bwana usiache kunitaja hapo bwana mkubwa, bwana nitaje bwana huko, nakuomba bwana nitaje. Ramadhani hii unaiona inavyofika Ramadhani, nitaje. Mtu anataka kutajwa. Sasa kutajwa kwa mtu mwenziwe, je, kutajwa kwa Mungu tena mtajaji wenyewe ni nani? Allah mwenyewe. Ndio moja katika tafsiri ya neno wala dhikrullahi akbar ni hiyo. Tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo tumshukuru Mungu ametuamsha salama na ametuleta tena katika darasa yake hii, sio jambo dogo. Na niwaambie, kikazi kama hiki, ukiondoka hapa huna senti moja ya dhambi, kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Na ukitoka hapa ukawaambie watu, Mwenyezi Mungu ana malaika wake wanaitwa malaikatu sayyara, malaika wenye kuzurura, kufanya survey, research, utalii, siaha. Kitu gani kinachowazungusha? Ni kutafuta vikazi kama hivi. Wakishavipata wanarudi kwa Mungu, wanamwambia tumewakuta watu Kichangani. Wanafanya nini? Hakuna wanachokifanya pale, ni kukutaja wewe tu kupitia kitabu chako nusu saa, saa nzima, kisha wanaondoka. Mungu anasema shuhudieni wale wote pale nimewasamehe.
Sala ala nabi.
Anatokea malaika mmoja anasema, Mungu, pale yuko fulani, lengo lake sio darasa, lengo lake mtu ajipindue, alale, asinzie, amuibie simu, yupo. Nini hapo? Anakuja kuiba simu. Tumeelewana? Yupo mtu kajisogeza pale, lengo lake sio darasa, anataka kuiba simu. Mwingine anasema sio huyo, lakini yuko mwingine pale kakaa pale kwa sababu hana pa kwenda, jua kali, kwa hiyo amepata kampani ya kivuli, hata darasa yenyewe asikii, ana chati tena, ana chati na beibe. Mwingine anasema hapana, kuna mwingine pale, kuna mtu ana haja naye, kamkosa huko, kaambiwa yuko pale msikitini, kwa anamsubiri akitoka tu ngwe kigongo, yupo. Yaani mtatajwa wote kwa nia zenu hapa. Umeelewa vizuri? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza sema ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum.
Sala ala nabi.
Ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, watu hao hawezi Akaondoka pale yoyote miongoni mwao akabaki bado muovu, nimewasamehe wote.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo ukikuta vikazi kama hivi jipenyeze, hata kama hujui kitu, weka tu upate msamaha wa Mungu, kama anavyosema katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha marartum bi riyadil jannati farta'u, mkipita katika vikazi vya peponi na viunga vya huko, kaeni hapo mchume na nyinyi. Masahaba wakamwambia, wama hiya riyadul jannati ya Rasulallah, ni vipi hivyo vikazi vya peponi? Akasema, majalisu dhikri au hilaqu dhikri, vikazi vya Qur'ani au vikazi vya dhikri. Dhikri imekuja kwa maana nyingi. Kuna dhikri kwa maana ya elimu, fasalu ala dhikri in kuntum. Hapa dhikri kwa maana ya nini? Ya elimu. Lakini imekuja udhkurullaha dhikran kathira, dhikri ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, subhanallah subhanallah. Lakini imekuja sehemu nyingine dhikri kwa maana ya Qur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, na nyinginezo na nyinginezo. Usoma soma utaona dhikri inavyohama. Hapa maana yake Qur'ani, hapa maana yake elimu, hapa maana yake kumdhukuru Mungu, hapa maana yake fikra. Haya, tumswalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo sisi tukiondoka hapa, kwa sababu ndio hilaku dhikri, majlisu dhikri, tunasamehewa wote. Ukibisha unabisha wewe tu, kwa sababu mwenyewe unajiona umefanya madhambi sana. Kwa Mungu hakuna makubwa bwana. Sawa. Haya, leo tunaendelea kama ilivyokuwa kawaida ya aya au sura zinazoshuka Maka, tunaendelea kuzungumzia habari ya kupata dalili juu ya kuumbwa mbingu na ardhi na juu ya upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na juu ya ubatilifu wa neno shirki. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sawa, ya 10. Khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabbah wa anzalna minas samai ma'an فأنبتنا فيها من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Tunaweza tukaishia hapo eh? Tunasoma kidogo dogo tu. Wenyewe wanasema alqiraatu harfun watikraru alfun, kusoma ni herufi moja, lakini kuirudia rudia hiyo herufi moja ni zaidi ya mara 1000. Sawa? Haya, Mungu anasema khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha, ameziumba mbingu saba pasi na nguzo, tarawunaha, mnazoziona. Wa alqa fil ardi, na akaweka katika ardhi rawasi, majabali, antamida bikum, yani an la tamida bikum, ili ardhi isikutingisheni, ili ardhi isikutikiseni, ipate kutulia ardhi.
Kwa hiyo akaweka majabali ili ardhi isikutingisheni. Wabatha fiha, na akatawanya humo katika ardhi, min kulli dabba, kila aina ya mnyama. Wa anzalna minas samai maa, na tukateremsha kutoka mbinguni maji. Fa ambatna fiha, tukaotesha humo ardhini, min kulli zawjin karimin, kwa kila aina ya mmea mzuri mzuri, kila aina ya mmea mzuri mzuri. Kisha Mungu anakuja uwanjani anasema, hadha khalqullah, hadha khalqullah, huu ni uumbaji wa Mungu. Kaumba hivi yeye Mungu, hivi ndio alivyoviumba Mungu. Faaruni, haya nionyesheni sasa, madha, ni vipi, khalaqa alladhina, wameviumba wale ambao, min dunihi, asiyekuwa yeye. Si mna miungu huko? Basi nionyesheni hiyo miungu huko imeumba nini? Bali dhalimuna fi dhalalin mubin. Akasema lakini madhalimu wapo katika upotevu wa wazi wazi. Sawa, nazirudia tena hizo aya. Khalaqa samawati, ameziumba mbingu, bighairi amadin, pasi na nguzo, taraunaha, mnazoziona. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mbingu saba pasi na nini? Na nguzo. Tulia kidogo hapo. Tunataka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa tauhidi wanakwambia huwezi ukamuona Mwenyezi Mungu ayana, lakini ukitaka kumuona na kumjua, tizama kazi zake. Tizama kazi zake. Mwenyezi Mungu usimchukulie poa, ili umjue, tizama alichokifanya. Sasa anaanza yeye mwenyewe kukuonyesha, nimeumba mbingu. Kwanza tulia hapo, mbingu ziko ngapi? Saba. Tulisema siku ile mbingu moja ina maki ya mwendo wa miaka mingapi?
60,000.
Mmesahau? Yaani maki mwendo wa miaka mingapi? 60,000. Na kutoka mbingu mpaka kwenda mbingu nyingine mwendo wa miaka 60,000 tena unakutana na mbingu nyingine, maki yake miaka 60,000 tena. Kutoka hiyo mpaka kwenda huko, fanya hivyo mara saba, kisha chukua kipande hicho cha hapo kuja hapo. Mzigo huo uliokuwepo hapo juu umesimama bighairi amadin. Unaona hii nyumba hii, toa moja tu, hizi nguzo sijui ziko ngapi, sijui 100 hizi, 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 6, 4 mara 6 ngapi? Ah, hamjui hesabu. 4 mara 6 ngapi? Nguzo 24 hizi nguzo. Wallahi ukichomoa moja tu nyumba hii ina collapse. Ndio kilichotokea Kariakoo, wamekata ukuta tu kama pale. Mwenyezi Mungu anasema mimi sina haja ya nguzo, sina haja ya nguzo, nitaweka mzigo wa mbingu saba zilizokuwa nzito sana, tabakan an tabakin min ghairi amadin, pasi na nguzo. Huyo ndio nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Bele alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhaba as-sa'ir. Kisha anageuka makafiri, walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannam wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Takadu moto huo sasa, mimi naogopa kusema. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum, mpaka mwisho kama unajua. Tumsalie Mtume Muhammad. Mungu huko anasema vingine, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Kisha akasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ambaye ameumba mbingu saba kwa kubebana. Tibaqa yani tabaqan an tabaq. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hutoona katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu tofauti, hutoona yani ukaitizama ile mbingu kama vile unavyoangalia gypsum yako. Mimi hapa tukitazama kutoka pale mpaka huku nitaona tofauti. Tizama waya huu ulivyokaa na hule na huu zinafanana. Angalieni, tizama mnyongo ule pale na ule kule na huu hapa na huu. Huyu ndo binadamu ufanyaji wake. Huu hapa kaunyoosha tu, wa ile pale kanyonga nyonga, katoboa toboa. Mungu anasema tizama mbinguni, ma tara fi khalqi rahmani min tofauti, imenyooka rangi rangi deki. Umeelewa? Sio unakuja hapa hapa, mbona rangi sielewi? Rangi imenyooka, rangi nzuri, min tofauti. Kisha anakuambia usitizame kijingajinga, farji'il basar, tizama tena kwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, chunguza kama utaona tofauti. Hal tara min futur, kama utaona japo ufa. Ndo Mungu. Kila siku sisi tunajenga majumba na kila siku tunagombana na mafundi. Bwana, unajua mimi natafuta hela mwenzio, hela yokotu. Umeelewa vizuri eh? Sasa hapa ndio umenifanyia nini hapa? Hata mimi kauza ndio mkunjo ule pale, hata si upendi angalia. Lakini mtu ndio keshachukua hela pale kaondoka. Mswalie Mtume Muhammad. Huyo ndio Mungu. Sasa ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu ni huyo. Katika Jauharatu Tauhidi anakwambia tizama juu, chunguza, alafu tizama chini ardhini, chunguza. Kama hujakoma jitizame mwenyewe, utakoma tu. Umeelewa? Mimi siku moja nilikaa nikatizama nyayo yangu, nyayo hii mguu wangu nimeutizama, nikaukuta laini. Tumeelewana nini hiyo? Haya, asante bwana, leta nikusaidie. Nimewasha huko. Mungu akubariki. Nikaikuta nyayo laini, lakini imemaliza viatu kwa viatu, nyayo haijaenda upande tena. Nikenda dukani namwambia Mchaga, bwana nitafutie ile soli ngumu kabisa.
Sasa swali ngumu kwa kuvaliwa kwa nyayo gani? Nyayo ambayo ukiingia kimwiba inakutoboa. Lakini tizama viatu ukivaa, kila mmoja ana namna ya umalizaji wake. Mwingine vinakuishia huku kwenye kisigino, mwingine vinaishia kule mbele, mwingine katikati kama nyani. Lakini nyayo haijalika. Bwana we muogope Mungu bwana. Muogope Mungu. Wallahi muogope Mungu. Tizama ukikalia masofa magumu magumu mpaka mabao yanakwisha, tako liko vile vile. Tumeelewana? Ingekuwa linakwisha saizi, ingekuwa watu wanakwenda upande upande kwa kukaa tu. Tumeelewana? Tizama yale matako yanayotoka China yote yanafika pala pale yanakwisha, lakini lile original OG la Mungu limekomaa vile vile. Jinzi linachanika, denglizi lina levisi, kanzu, lakini wewe uchaniki, uko vile vile laini, tena laini. Huyo ndo Mungu. Huyo ndo nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukitaka kumjua Mungu, tizama kazi zake. Kwa nilitizama nyayo yangu vile ilivyo, alafu namna inavyokamata chini wakati nikitembea, inavyo miti mizito mizito yenye mizizi iliyokwenda ardhini, ukija upepo inang'oka. Mimi ambayo sina mzizi natembea kwa povu, upepo hauwezi kunipeperusha. Wewe ushasikia mtu kapeperusha na upepo? Kimbunga kinatoka huku kinakwenda huku, mwanadamu unakwenda huko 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 kinatoka na uruki na hujajikita, unatembea tena unakimbia. Huyo ndo Mungu. Kakutia gundi gani? Amekupa magnesium gani ili unate ardhini? Allahu akbar. Mengi ukiyatizama. Anasema wa fi samai ayatun lilmuqinin, mbinguni huko kama hujui kuna aya kwa watu wasomi, dalili wataziona kwa watu wasomi ya mambo ya anga. Lakini wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu wenyewe wenyewe hamjioni kama Mungu yupo. Tumswalie Mtume Muhammad. Ndio aya zetu za leo. Khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha, Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu saba pasi na nguzo mnazoziona. Wa alqa fiha, na akaweka humo ardhini. Wa alqa fil ardi, kuna ile nyingine wa alqa fiha katika suratu Nahl. Wa alqa fil ardi, na akaweka humo ardhini rawasiya, majabali makubwa makubwa. Kazi yake nini majabali? Antamida bikum, ili ardhi isije ikakutingisheni. Maana yake ni kwamba lau sio hii milima, sijui Kilimanjaro, Meru, mlima gani unaojua wewe mwingine? Nyang'oro, mwingine, hiyo milima yote duniani na majabali ya, kama ukienda maeneo ya huku Dodoma mpaka Singida, ardhi yote mawe matupu, ndivyo sivyo? Arabuni huko ndivyo sivyo? Ukitoka hapa unakwenda kaskazini, ukishafika Korogwe tu unakumbana na mizinga pale mpaka unaingia Moshi. Yale majabali Mungu ameyaweka kwa kipimo maalumu na uzito maalumu. Lengo lake hii ardhi isitikisike, itulie. Ifanyaje? Itulie. Na siku ya kiyama anayoondosha inasemaje? Sura inasemaje katika juzu amma? Anza mwanzo. Alqari'atu malqari'a, kiyama hicho. Ndio maana nikasema majabali siku ya kiyama yatafanyaje? Yataondoshwa. Anaanza kukitaja alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a. Yauma yakunu nnasu kalfarashil mabthuth. Mbele Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Alqari'a, kiyama. Malqari'a, ni kipi hicho kiyama? Hapo litadhimi sha'niha, kwamba kiyama ni kitu kikubwa. Kwamba kiyama baba, kiyama ndio alqari'atu malqari'a. Sasa nakwambia njaa baba, njaa. Mtu akisema hivyo maana yake njaa ni kitu kikubwa. We bwana, we bwana. Alqari'atu mal, imerudia kwa maana hiyo kiyama, ndugu yangu, kiyama. Wama adraka malqari'a, ni kipi kilichokujulisha wewe, ni kipi hicho kiyama? Akasema yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, kiyama ni ile siku ambayo kwamba watu watakuwa kama nzige wenye kutawanyika. Sisi ndio tutakuwa kama nzige. Kwa sura gani tutakuwa kama nzige? Yakhrujuna min alajdath kaannahum jaradun muntashir. Mungu anasema tutatoka katika makaburi kama vile nzige wenye kutawanyika, kwa sababu kaburi moja linatoa watu mabilioni na matilioni. Pale unapoenda kumzika mzee wako, ujue kuna mwingine kamzika mzee wake pale pale, na mwingine na mwingine na mwingine. Hii ardhi yote tulokaa makaburi matupu, kwa sababu haikuanza leo. Sawa, siku ya kiyama watu watatoka ardhini, ndio siku ardhi inatoa mizigo yake. Idha zulzilatil ardu, siku itakapotikisika ardhi, huo mtikisiko wake. Wa akhrajatil ardu, ardhi ikatoa mizigo yake. Mizigo ndio sisi na vinginevyo. Ndio alqari'atu malqari'a wama adraka yauma yakunu nnasu kalfarashi lmabthuth, watu watakuwa kama nzige wenye kutawanywa. Kivipi? Yakhrujuna min alajdathi siraa kaannahum jaradun muntashir. Wewe unatoka, mwingine anatoka, kama vile ushaona kumbikumbi wanavyotoka katika vishimo siku za masika, na sisi tutatoka vile. Kaburi moja linatupa watu baki, sijui kuna nini chini kutakuwa huko. Ukiibuka kufika chini mbio, hujui unapokwenda tena, mbio zinazidi ukikutana yule uliyomuibia, uliomdhulumu, ndio unaongeza mbio, na zitaongezeka ukikutana na baba yako. Baba anakukimbia, la haula. Yauma yafiru almar'u, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi. Ukikutana na mkeo, mke anakimbilia huku kwa yale mliofanyiana, mume anakimbilia huku huko, unakutana na mjomba, shangazi, aya, unaenda kukutana na mwajiri wako uliomuibia, unakata kona huku. Yaani we huna salama, ni kukimbizana tu.
Salu ala nabi.
Allah, siku mbaya sana. Sasa Mungu atustiri wallahi. Mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wakifuhum innahum mas'ulun. Wakifuhum, washakimbizana sana, wasimamisheni tuwaulize sasa. Ndio tunasimama wote, yanaanza maswali haya tuliowataja leo hapa mchana. Leo tulitaja maswali mangapi? Mangapi? Walioswali hapa mshasahau, msiogope, kukimbizana kupo tu. Kama hutaki kukimbia nisikilize, nitakupa siri yake mbele. Kuna wengine hawakimbii, kuna wengi wataibuka, akikimbia ndo anatulia, anatafuta watu wake. Yuko wapi na bibi? Nani we Alhadi, mdogo wako yuko wapi? Unataja wajina hapo. Mama yenu mama kaibukia Chalinze huko, mleteni. Mtu unakuja na watoto wako. Ni wakina nani hao? Innal ladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, walioamini na vizazi vyao vikawafuata wao katika imani, hawatokimbiana. Alhaqna bihim, tutawakutanisha na vizazi vyao.
Mungu atujalie katika hao. Shauri yako. Raha ya pepo uingie na mwanao, raha ya pepo uingie na mkeo au wake zako. Una wake zako mwenyewe wanne wote, mama nani, mama nani, mama nani, na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wote mko wapi? Ndo raha ya pepo. Wewe uko peponi, mwingine yuko huko wapi sijui. Acha bwana mursalina bwana. Na hii maana yake ni kwamba wewe uko hapa, mkeo yuko wapi? Umemwacha kwenye uji, anakoroga tu. Na ukirudi hata umuulize umeswali alasiri we, unaambia vipi bwana ule uji mbona pilipili hamna? We una huruma, we una mapenzi we. Na wenyewe wanawake wasipoulizwa pilipili wanasema sipendwi. Uulizwe kuswali, uulizwe kufunga, mama na mumeo anayekupenda umeswali. Umeelewa Shabani? Ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo kukimbizana kupo, ila kwa wale ambao huku waliamini, tumeelewana eh? Na watoto wao wakafanyaje? Wakaamini. Sasa tunarudi pale katika majabali. Siku ya Kiyama tutatoka katika makaburi yetu kalfarashil mabthuthi, kisha watakunu aljibalu kalihni, na haya majabali yatakuwa kama sufi yenye kutawanywa, kama sufi majabali yatakuwa kama, yani uani kwako kuna jilima kubwa, ukiona siku umeamka mlima haupo, huko kama sufi sufi, kama inaitwa nini ile ukungu, ujue kumekucha. Manake ulikiondoka ule mlima, kitu cha kwanza ardhi itafanya itatikisika. Ndio idha zulzilatil ardhu. Unaona aya zinavyoungana, ardhi itatikisika kwa sababu hamna milima, ndio inapatikana tetemeko la kweli. So ili tetemeko dogo dogo linalopita huko, tetemeko kweli, mporomoko unaanza, lakini wakati huo dunia, mbingu zinapasuka, bahari inashika moto. Sijui unakimbilia wapi mzee? Ile bahari yenyewe idha shamsu, soma idha shamsu kuwirat mpaka mbele, wa idha albiharu, wa idha albiharu, wakati bahari itakuja kutiwa moto. Kule baharini kuna oxygen na nini na jamani, mmesoma si darasa la 4 hilo? Mnaniangusha. Baharini kuna oxygen na nini eh? Rudini shule bwana. Moja ina moto, ingine inazima. Yenye moto inaitwaje? Nyinyi ndio mmefunga kiasi hichi eh? Makuti. Turudieni kule. Mzee Masiku umesahau kule. Umesahau. Kuna oxygen na hydrogen. Sawa sawa. Mungu anaondosha moja ile yenye kumzima mwenzio. Sawa? Oxygen inaondolewa kwa inabaki hydrogen, moto. Na ukitaka kujua hilo, leo nenda Coco Beach usiku. Jua likishazama nenda baharini alafu tumbukia. Kisha tizama miguuni kwako. Ukinyanyua miguu unaona nini? Mnaogopa? Leo hii nenda baharini hata pale feri. Jua likishazama maji yapo kiasi ya ugoko ingia, alafu tembea. Unauona moto kabisa ndani ya maji. Wallahi. Nenda leo. Sasa ule moto umo mle, ukiinua miguu ukiweka zinawaka zile cheche. Mwenyezi Mungu anatoa kile kinachozuia pale. Unajua maana yake ni ishike moto isiwe tena huku unakimbia ili ukimbilie wapi? Baharini ukajitose, unakumbana na jahannam. Hicho ndo kiyama.
Sallu ala nabi.
Majabali yanaondoka, mbingu zinapasuka, ardhi inatikisika, bahari inashika moto, sisi tunakimbizana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi siku hiyo. Siku moja mbaya sana, ndio mwenye anasema amma yatasaalu. Hao wamekaa wanaulizana ulizana nini? Anajibu mwenyewe ani naba'il adhim, wanaulizana habari kubwa sana. Kwa hiyo kila ukikaa kumbuka katika zile nguzo sita za imani, kukumbuka siku ya mwisho.
Na ndio maana anawekwa mtume hapo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mbele liman kana yarju llaha wal yawmal akhir. Ukitaka unusurike basi muige mtume katika maisha. Tumsalie Mtume Muhammad. Ndio laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kimekuwa kwa huyu mtume kwenu nyie ni kigezo kwa yule anayemtarajia Mwenyezi Mungu na kuihofu siku ya mwisho. Mwenyewe kule anasema wattaqu yawman turjauna fihi, ogopeni siku mtakayorudishwa kwa Mwenyezi Mungu. Siku yenyewe ndio hiyo, siku ya hatari. Usiichukulie poa hata kidogo. Mmoja katika vitu vya ajabu siku hiyo, alyauma la ansaba bainahum, hakuna nasaba. Kuja sema mimi Walidi bin Alhadi bin Umar, hiyo nasabu inakufa. Nasabu itarudi kwa imani. Ukoo unakufa, lakini ukoo utarudi mzee Haji kwa imani. Ndio maana wenye akili wote walipenda tangu duniani. Ukimwona mtu tangu duniani anafanya mpango ya kumfundisha mtoto Uislamu, ujue huyu anampenda mwanawe, huyu anampenda mwanawe. Uwe Muislamu mzuri baba, usome, uswali. Na ukimwona mtu hana hilo kwa watoto wake, anamsukumia duniani tu, awe injinia peke yake, sio awe daktari, sio awe nani, hayo mambo ya duniani kule hampendi mtoto. Tumeelewana vizuri jamani? Tusemeni inshallah. Ndio Mungu aya za mwanzo mwanzo, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na muokoe nafsi za watoto wenu na moto maskini. Sawa. Wa alka fil ardi rawasiya an tamida bikum. Sawa. Kisha wabatha fiha min kulli dabba, na akatawanya humo Mwenyezi Mungu katika kila aina ya mnyama, wanyama tofauti tofauti, huwezi kuwahesabu. Umeelewa? Wewe utawajua hawa unaowasoma soma sana tu, lakini kuna wadudu wengine hata majina hatuyajui na wamo, hata lugha hatujui huyu anaitwa nani, lakini yumo humo. Wapo katika mabara, kila bara lina wadudu namna yake. Kuna wanyama wako Afrika, Ulaya hawapo. Kuna wanyama wako Ulaya, Afrika hawapo. Kuna wanyama wako Arabuni, huku kwetu hawapo. Lakini pia kuna wanyama wako humu Tanzania katika hizi mbuga. Kuna mbuga fulani au hifadhi za taifa zina wanyama fulani, hifadhi zingine hakuna. Sikwambii na humu mitaani tuliokuwa nao humu ndo tuna chelea, tuna paka, tuna mbwa, mwingine panya unaye ndani ya nyumba. Min kulli damu, Mungu amevimwaga vidudu paka, sungura. Yaani ukimwona sungura wakati wote mdomo wake anatabasamu tabasamu, waliomchekesha hamjui. Mbuzi yumo, kondoo yumo, wote wadudu wa Mungu wale. Tena alhamdulillah kwa ajili yenu. Sawa. Akaendelea kusema wa anzalna minas samai maa, na tukateremsha kutoka mbinguni maji. Maji ndo mvua hizo. Fa ambatna fiha min kulli zawjin karim, tukaotesha humo kwa maji hayo kila mmea mtukufu, mmea mzuri. Hiyo ni ukitaka kumwangalia Mungu tizama mvua. Sawa. Hadha, anamaliza Mungu asema hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wa Mungu. Mungu anaumba hivi. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, basi waambie nionyesheni ni kipi walichokiumba wale ambao sio Mungu. Si mnao huko mnawaabudu? Si wapo mnao waabudu? Waulizeni hao mnaowaabudu nyie wameumba nini? Hawajaumba hata chochote, lakini unakuwa unamwabudu mtu sana. Ukitizama wewe ndio umemwabudu mtu. Anakaa anatafuta jiwe analichonga kinyago, alafu analiogopa, au anachukua jiti kubwa la mpingo analitengeza tengeneza, analitia meno na mijicho mikubwa, kisha analiabudu. Nataka hilo jiti limeabudu nini? Sawa.
Alijui, alihisi, alijali. Na siku ya Kiyama yote yale mawe yale na ile miti na wale walioabudiwa wote watawashtaki walioabudu kwa Mungu, kwamba hao walitutia balaa, Mungu wachome hao, walitusingizia si kuwa ni miungu kwa sababu hatusemi. Sawa? Ndio maana Saidina Ibrahim alikwenda akayavunja majabali, piga piga, ili kalikata sikio, ili akalikata mdomo, lingine akalikata shingo, mengine akayakata magoti, alafu akaliacha moja kubwa, akachukua ile shoka akaliweka begani. Walivyorudi wale wenyewe wakakuta miungu yote imepigwa mitama hatari. Nani kafanya haya? Man faala hadha bi alihatina, nani ametufanyia hivi? Mtu mmoja akasema inawezekana Ibrahim. Maana Ibrahim kila siku anayosema vibaya. Akakamatwa akaja, eh bwana, wewe ndio umefanya, anta faalta hadha li alihatina ya Ibrahim, wewe ndio umetufanyia hivi miungu yetu. Akaambia bal kabiruhum fasaluhu in kanu yantiqun, sio mimi, lakini muulizeni huyo mkubwa wao, ikiwa wanasema muulizeni huyo. Walishindwa. Yule bwana kakaa na shoka tu namna hii, eh bwana, wewe ndio umefanya. Abu Dhari Jundub bin Junada siku alosilimu, kisa chake ilikuwa kama hivyo. Karudi nyumbani akakutana na ile jimungu kubwa analoliabudu pale nyumbani linatoka toka jasho. Kisa tunakitaja mara nyingi, mshakisikia eh? Hamjakisikia kisa hichi? Mungu yule anatoka jasho. Akasema shabash, ilikuwa wakati wa jua kama hivi. Leo Mungu kafanya kazi kweli kweli mpaka anatoka jasho. Abu Dhari naye ujinga wake wa mwanzo kabla hajasilimu anatoka majasho leo. Lakini alipotizama kulia na kushoto, bahati nzuri katika kipenyenyo cha nyumba kama kule akamkuta Thalab. Thalab ni mbweha, anatweta. Mbweha ni mdudu kama mbwa, lakini mbwa yeye anaishi mjini, yeye anaishi majabalini na maporini, anaitwa Thalab. Kapigwa na jua huko, jua limempiga kweli kweli, kakimbilia nyumbani kwa Abu Dhari apate hifadha ya kisiasa, jua kali. Lakini alipofika mle ndani, mkojo umemuuma, na yeye na mbwa sawa sawa. Mbwa akitaka kukojoa vizuri lazima apate kitu kilichowaje, kilichosimama hivi, au hamjawahi kuona? Kisha anapandisha mguu wake anapiga vitu. Sasa mbweha alipoingia ndani kaliona lile jiti, hakujua kama Mungu wa watu yule, kamwekea mguu mzee, kala raha zake. Umeelewa? Kakojoa kweli kweli, kamkojolea. Abu Dhari kutizama, yule na majasho haya au mkojo, akapeleka hivi, kitu na box mkojo. Alicheka sana kama ulivyocheka wewe. Akasema maneno mpaka leo yameandikwa katika vitabu vya historia, na mimi nasema nimalizie darsa. Akasema arabu yabulu thulubanun birasi, hivi inawezekana kweli Mungu, kweli Mungu anaiumba mbingu saba, mbingu saba na ardhi saba na bahari na wanyama na kuteremsha mvua na kuniumba mimi. Yabulu thulubanu birasi, anaweza kukojolewa na mbweha kichwani Mungu? Akasema lakad dhalla man balat alayhi thalib, haiwezekani. Lakad dhalla man balat alayhi thalib, hakika amedhalilika mwenye kukojolewa kojolewa na viumbwa mbwa kama hivi, huyu sio Mungu. Akaendelea akasema lau kana rabban lamana an nafsi, lau huyu angekuwa ni Mungu kweli angejizuia, hata angemwambia mbweha, mbweha, polite language angetumia, mbweha, najua mzee mkojo umekushika na mimi ndio nilokutengeneza ukojolee vilivyosimama, lakini mwenzio mimi Mungu kakojolee kule katika mgomba. Kashindwa hata kusema kitu hicho eh? Akasema la khaira fi ilahin taatihi almatalib, hakuna ukweli wala kheri kwa Mungu ambaye kila kitu anachotaka kukifanya mja wake anamruhusu. Ngoja nikukojolee, kojoa, ngoja nikunyee, iko siku atamvua nguo. La khaira fi ilahin taatihi. Pale pale akasema bari'tu minal asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa alghalib. Kuanzia sasa Nimeacha kabisa kuabudu masanamu haya, na muamini Mungu mmoja anayotangazwa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume akamwambia nimekuja kushuhudia. Akashuhudia, kashuhudia kwa kutizama ujinga tu kwamba mbweha kakojolea Mungu, Mungu yule Mungu hapa anauliza hivi, hadha khalqullah, huu ndio uumbaji wa Mungu. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, niambieni, nionyesheni ni kipi ambacho kimeumbwa na wale ambao sio Mungu. Bali dhalimuna fi dhalalin mubin, lakini madhalim wapo katika upotevu wa wazi. Mwenyezi Mungu atukinge na upotevu wa wazi, atutie akili za sawasawa. Tukisoma Qur'ani kama hivi tuongeze imani. Tumalizie hivi vineno neno vya huku Sheikh aje. Haya, tutafanya leo. Rabbana aslih lana, Rabbana aslih lana kulla shuuni, e Mola wetu, Bwana wetu, aslih lana, tutengenezee sisi kulla shuuni, mambo yote, shughuli zetu, mambo yetu, Mungu tutengenezee. Aslih lana wa aqirra birridha minka aluyun, yani wa aqirra aluyuna birridha minka. Ilikuwa hivyo kama sio mashairi Ndio aqirra birridha, na tutulizie kwa radhi zako, birridha minka, kwa radhi zako, aluyunu, macho yetu yatulize macho yetu, yani tutie amani. Mungu tunakuomba tupe, wa aqirra birridha minka aluyun. Lakini waqdi anna kulla duyun, na tulipie madeni yetu yote tunayodaiwa, tulipie madeni unayotudai wewe na madeni tunayodaiana sisi wenyewe kama binadamu, ndio Kabla an ta'tiana rusulul manun, kabla hawajatufika mitume ya mauti, yani kabla hajatufikia ujumbe wa mauti. Kiufupi, kabla kifo hakijatufika tulipie madeni yetu. Kufa na madeni ni kitu kibaya sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuuliza kabla ya kuswalia maiti fulani, jamani, huyu anamdai nani? Akatokea mtu mmoja akasema mimi namdai huyo. Mtume akasema sallu li akhikum, mswalieni ndugu zenu. Mimi siswalii watu wenye madeni madeni, mimi siswalii watu wenye madeni, siswalii mimi. Tumeelewana eh? Haya, waghfir, na tusamee, wastur, na tusitiri. Anta akram man satar, wewe ndiyo mwema wa kusitiri. Hamna kitu kama kujisitiri na kusitiriwa. Tumeelewana? Mungu ni sataru liluyub, ni mwenye kustiri aibu. Kila mmoja ana aibu zake hapa. Hata mimi nilokaa katika kiti hichi nina aibu zangu. Mwambie Mungu nisitiri, nisitiri, usinifedhehe. Ndio watu wa tarika wana maneno yao, wanasema ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna, ewe mwenye kujua siri zetu usiichane stara yetu. Ya alima sirri minna la tahtiki sitra anna wa afina waafu anna wa kullana haithu kunna. Stara. Wakati umekwisha, lakini ningekupeni kisa kimoja cha kujistiri na kustiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tukikumbuka kesho tunaweza tukakitaja hicho. Sawa. Rabbana aslih lana kulla shu'un, e Bwana wetu mlezi, tutengenezee mambo yetu yote. Wa akirra birridha minka aluyun, na yatulize macho yetu kwa radhi zako. Wa qudhi anna kulla duyun, na tulipie madeni yetu yote. Kabla an ta'tiyana rusulul manun, kabla hajatujia mjumbe wa kifo, yani kabla akija kuja kifo. Waghfir, na samehe. Ustur, sitiri. Anta akram man satar, wewe ndio mwenye kustiri hasa, ndio karimu man satar. Tumeelewana eh? Tumalize hiyo kesho eh? Aya, kesho Mungu akituamsha salama tutamaliza wa salatullahi takshal Mustafa manilal. Tusomeni Ikhlas tatu. Ndio Bwana Haji alikuja anasema ana jambo lake, basi tumuombee Mwenyezi Mungu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad wallahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya alima sirri minna la ta'tika sitra anna wa afina wa'fu anna kullana haythu kunna. Ya mughith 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 waghithna wasrif anna su'a. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana amwalana wa ma an'amta bihi alaina man mana ma mana wa man ahatat bihi shafa'at qulubina judurat buyutina haula'il khaliqat ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fil akhirah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahlil qutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqin kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama. Nahdha bil khairi wa nufa kulla syarr. Rabbana aslih lana kulla syun wa akirra birridha minka al-uyun. Wa qdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Wa fir surrata kiraman satar. Wa salatullahi taghshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa. Bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa 'ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbil masabih ghurar alima sirri mustajiba rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkila. Madaktari wametushauri katika kipindi hiki tupunguze kupeana mikono. Kuna jambo liko mjini hapa, mmezisikia taarifa hizo eh? Na tayari visa kama mbili tatu visharipotiwa. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum. Kwa hiyo tukitoka kama hapa timka tu, sawa,